Alitujibu. Praise God. Praise God again. Alituonyesha kwamba hii madhabahu iko namna gani. Pengine umekuwa ukikuja tu, pengine ni kusifu ilikuleta, pengine ndio mahubiri ya bishop, ama ni nini, wewe mwenyewe unajua ni nini ilikuleta kwenye hii madhabahu, ama ni nini ilikufanya ukaingia bond servant. Praise God. Wewe mwenyewe unaweza jioji, unaweza kumbuka kule nyuma ulikuwa pengine ulikuwa kwenye dini. Kumbuka tuko nyuma, ulikuwa kwa ile madhabahu ingine, lakini siku moja, amina, siku moja ukajipata ndani ya bond servant, na venye ulifika ukavumilia, na mpaka wa leo unaweza toa ushuhuda ya kwamba wewe ni mtu wa bond servant. Praise God. Praise God again. Si ya kwamba you have been sticked here with the glue. No. Nobody has been sticked here. Kuro miti wokebe. Amen. Ukichoka na kama uoni, unaweza sema nimeomba Mungu kwa hizo miaka zote na sioni. Unaweza kanyaga kubwa kubwa na uende. Na Mungu naye analeta watu wake. Praise God. Hata mimi kabla nikuje kuna wenye walitoka. Amen. Hata wewe tangu ukuje kuna wenye walitoka. Amen. Walichoka, walisema waoni. Wengine walirudi mpaka hata kwa Katoliki, wengine walirudi kwa Anglican, wengine walirudi kwa SDA, lakini wewe umesimama. Umesema ya kwamba huyu Mungu mwenye niliambiwa yuko hapa, lazima nitendee. Amen. Lazima nitendee. Na lazima nione ukuu wake. Praise God. Ambapo tunashukuru Mungu umejipata jioni ya leo ya siku ya Jumanne. Umeacha kazi zako, pengine umeacha biashara zako. Amen. Umekuja kutafuta yule Mungu wa hii madhabahu. Amen. Usibongae. Usikae tu. Usishindwe ni maneno gani haya nasikia. Be focused. Yule Mungu mwenye ulikuja kuabudu bado yuko. Amen. Bado yuko hapa anaongojea ni nini umemletea na jioni. Amen. Tulihubiriwa ya kwamba tunafaa tumiliki. Umekuja kumiliki nini kwa hii siku ya leo? Amen. Tumekuwa tukihesabu masiku, miezi, mamia zinapita, unatumika lakini hautii. Pengine unaleta juu watu wanaleta. Praise God. Pengine unaleta Judith ili uonekane tulileta. Amen. Mungu atazami hiyo. Anaangalia kitu kingine, roho yako. Roho yako inanenaje unapobaki peke yako? Unazungumzaje na roho yako? Ama mnahadithiana? Kuna siku nilipofanikiwa nikaenda kule kwingine, nilishukuru Mungu. Lakini nikimaliza miezi ya kwanza, miezi ya pili, hii inaelekea ya tatu. Hii mwezi wa tatu naweza shuhudia kwamba shetani alikuwa ameniinukia. Alikuwa ananiambia kwamba so far what have you achieved? First month imeenda, second month imeenda, salary ndio hiyo nao unaona. So far what have you achieved? Inamaanisha ile madhabahu ya kwetu inaninyemelea, inanifuata pole pole. Ingawaje umeomba Mungu amekupea kazi, lakini ile madhabahu itafurahia. Juu kwa boma yetu hakuna mwenye aliyeandikwa kazi permanent, hakuna. Amen. Na mtu kama akijaribu kuandikwa kazi, pengine anapatwa na ajali, anakufa katikati. Yaani vitu fani fani zinafanyika kwa maisha yetu. Amen. Sasa mimi naye ni nani? Mimi naye ni nani? Niandikwe kazi. Ambapo sasa hata mtu alikuwa ananiuliza ukipata kazi ya serikali utaenda? Nikamwambia nimeridhika. Kwa sababu ya kwamba hii Mungu ndiye alileta. Alianza kunena kitambo kama miaka 6 zenye zilipita. Mpaka tukaambiwa utaenda hapa utaenda, lakini tulikuwa nimekosa matumaini. Nikasema Mungu unanionyesha na ikuji, unaonyesha bwanangu ndoto na ifiki. Lakini nilipokuja hapa nilionyeshwa light. Niliambiwa kwamba ukitaka hii kitu ifanyike Unafaa kutii madhabahu. Praise God. Tunafaa tutii madhabahu kwa yale yote yenye pastor amesema, tukiyasema, tukiyafanya na tuzitii. Tuseme ya kwamba ingawaje madhabahu ya kwetu itakuwa inapiga na mimi hadithi polepole, na wanajua kukutafuta mpaka hata penye ukiamuka asubuhi, kitu ya kwanza kukunenea ni ile madhabahu. Nilikuwa nimelemewa na maroho za madeni. Amen. Amen. Mpaka siku moja nikasikia mhubiri Juhudi anasema hapa ya kwamba maadui wanaweza kuja kupiga na wewe hadithi mpaka wakulambe akili yako. Amen. Walikuwa wamenilamba mpaka tukifunga shule nasema vile nimechoka hivi nitaendaje kuomba? Hiyo uchovu inaongezeka day by day. Amen. Mpaka nasema tukifunga, nilikuwa na excuse ya kwamba nafika kwa nyumba saa 2 usiku na saa 10 kamili nimekuwa kwa barabara naenda. Narudi kama nimechoka. Nikimaliza kushughulikia watoto napumzika. Nikikaa kwa kiti nashtukia ni saa 6. Na nikikumbuka hapo nyuma nilikuwa natoka shule napiga madhabahu na usiku na kesha kwenye madhabahu. Praise God. Na sasa nimepata, nimepewa, uchovu imekuja. Praise God. Na si uchovu ya kawaida, ni ile madhabahu imenitembelea. Imekuja mpaka ikanikalia. Amen. Ndiposa pastor anaposema ya kwamba angalia kwenye umetoka. Unaweza inyalo galori kiwa nisichopo. Praise God. Unaweza bonga, unaweza zuba ya kwamba si nimepata, si kazi tu ndio nilikuwa nataka. Si nimepata, si naweza lala sasa kwangu. Si naweza fanya ile shopping ni kule vizuri na watoto wangu. Praise God. Ukisahau ya kwamba gimiyudo gichongi, irito gichongi. Gimiyudo gi pi wang'i, irito gi pi wang'i. Amen. Chochote kenye ulipewa na Mungu, usianze kuringia wengine, sasa mimi nimepata. Ni boma ndio nilikuwa nataka, ndio nimepata. Bwanangu sasa amenunua gari. Umesahau ya kwamba kumbuka venye ulikuwa unamlilia Mungu, umtumikie. Na kumbuka ile madhabahu ya kwetu haijafurahia kwamba umenunua hiyo gari. Praise God. Wanafurahia ile maisha ya uchochole, ile maisha ya deni, ile maisha ya depression, ile maisha ukiangalia huku na kule, huoni mbele, hauoni nyuma. Praise God. Kuna siku moja nilikuwa nimelemewa. Nimelemewa sana. Siti ni magonjwa, siti I'm sick. I'm very well. Lakini hiyo madhabahu ilinitembelea kwangu. Ikapiga na mimi story mpaka tuna agree. Unajua tunapiga na tuko hata juu kitanda tunaongea. Nimekaa. Nilisikia siku moja pastor anasema kuna wakati unaweza ita Mungu ashuke umwambie kaa hapa tupige story na wewe. Uniambie kaka dheni beka kwenye gobenade. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kwamba ilikuja ikanilemea. Nilijaribu kupiga hesabu huku na kule. Badala nipigie mchungaji simu ama watumishi simu ya kwamba nimelemewa, hii roho inaenda na mimi. Lakini nilikuwa napata ujasiri ya kumwambia kwamba nikopeshe 5000. Amen? Nikopeshe 2000. Nikopeshe na hiyo inaisha. Kesho yake nipe 1000. Juu unajua ikifika tu ile tarehe pesa inaingia inaenda. Amen? Badala ikuje kwa madhabahu, inaenda kwa mikono za ile madhabahu. Juu wanapochukua wanafurahia. Na wanafurahia kwamba si wamechukua idongano. Idongano. Alafu tena inakwambia ya kwamba juu umeshalipa zile madeni, umeishiwa, ni sherehe, ni Naivas. Kaa chini utaibika church, usiende. Usiende. Jambi akiita majina. Si utaibika. Siku ya sherehe watu wanapo dance pale nje, utaenda na nini? Kaa chini usiende. Na inaweza kukufunga mpaka uko na pesa, lakini unatuma mtoto kwa duka, ende mwambie akupe sukari nitalipa. Na si eti hauna, ni ile roho ya madeni inaenda na wewe. Praise God. Uko na pesa unaambia mtoto, enda mwambie mama nani wa kibanda kukatie mboga ya 50, nitalipa. Na si eti hauna, Ni ile tu nataka kuchukua kitu kutoka kwako. By the time una realize, na ukishashiba na hii mboga haukumbuki kulipa. Ya kesho pia inakuja. Na ya duka pia inaendelea. Unataka kupigia mtu simu, unasema huna pesa, wacha niokoe jahazi. Praise God. Wamama naye wao wanasema, my topic of the day, how to defeat the spirit of death. How to defeat the spirit of debt. Or freedom from the spiritual debts. Freedom from the spiritual debts. Freedom from the spiritual debts. Praise God. Praise God again. Ambapo unaweza jihesabu mwenye heri. Nimesikia venye Millicent ananena, funulia how far you have gone wrong. How far we are going astray. Praise God. Praise God again. Hata sasa tukijiuliza tunaona wengi wetu ni wamama. Wamama wao wanajiletea tu shida ya madeni. Unasema enda kwa duka, baba akikuja atalipa. Na si eti hauna pesa. Baba yuko, akikuja mwambie baba akikuja jioni atalipa. Na baba penye ameenda hana mbele wala nyuma. Ile madhabahu imemshika. Utakulaje vizuri na ile madhabahu inalia? Praise God. Ile madhabahu inalia. Ndipo hata tunapokuja Nairobi, mji mkuu, tunakuja tunadhani tumejificha. Lakini hata nyumbani hatuna nyumba. Tuliambiwa ya kwamba tumiliki. Ukipiga hesabu, mimi sikujui. Lakini piga hesabu wale wenye wamejenga nyumbani, compare na ile yako. So unaona kuna kama hujafika. To make the matter worse, wewe ulichagua wokovu. Wanasema Janarobi mowar. Praise God. Dhikwayo karnindo. Praise God. Mimi na mwenyewe naibika. Naambia ya kwamba unaposhuka nishukie. Anza na mimi. Unapotendea wanao, wana wako, jogi miluongo gi nyingi, chak koda. Praise God. Praise God. Ambapo tunapoacha vitu zetu pale nyumbani, tunakuja kutafuta Mungu kwenye hii madhabahu. Tunakuwa onego kethore nyim Nyasaye. Yesu paki. Tunafaa tujue ya kwamba ni nini imetuleta. Na kama ni ile madhabahu inanifuata kupitia madeni, na iacha hapa. Praise God. Ndiposa sisi wamama tumejibeba. Tumebeba bwanako, umebeba watoto wako. Unapoomba Mungu, Mungu analeta. Akishaleta, mwanaume anaongeza bibi mwingine. Why? Praise God. Because ile madhabahu hujakubali ukule vizuri, uishi vizuri. Hataki. Na wewe ndio shida. Juu wewe nao ushaona light. Tushajua ya kwamba wokovu inataka nini. Lakini wewe mwenyewe una shida, tumelilia Mungu. Alafu Mungu anaposhusha baraka, anaanza na bwanako, anapata kazi nzuri sana. Pesa inaanza kuingia. Badala uanze kuenjoy, usirudishie Mungu ya kwamba ni shukrani. Lakini unashtukia amepangia nyeka wako Roysambu. Praise God. Na anaishi kwa nyumba yenye hata wewe hakuweza kuafford kama mko naye. Madhabahu dagi. Tujichunguze popote tulipo. Usidhani tunaenda vizuri. Ukikuja hapa tusione pastor. Pastor kona zake. Millicent akona zake. Pastor Manje akihubiri akona za kwao. Mimi sijui kwao kuko namna gani. Lakini bibi yake anapokuwa hapa amekubiwa yuwayone. Lakini we unapokuja hapa unakuja kuangalia mchungaji amevaaje, alisema nini? Alimanu huyo kuoma. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kama usisema alikuwa ananihubiria. Kwa nini pastor ananihubiria? Na watu wamejaa kanisani. Unasahau ya kwamba ile madhabahu imekuja kukalia ikakufunga mawazo ili usifikirie, usione mbali kushinda pale penye tumefika. Praise God. Tunapokuja hapa tunakuja kupigana na maroho za madini. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje hapa na urudi ukakopeshe kama jana ulikopesha. Unafaa kukataa. Hata kwa gani imeandikwa kwamba taamuru Toloringu. Lakini tunaibembeleza. Unakuja hapo unalia, ukitoka kikundi, kikundi, kikundi. Hata sina wenye wao, niko ushirika kama wewe. Unafaa ujichunguze. Naenda venye watu wengine naenda ama naenda, ona tu venye tumekwama. Tunafaa tumiliki gari, ma V8 zimepangwa pale. Lakini just God amekataa. Mwadui amekataa na vitu zetu. Lakini unapokuja hapa na jioni ya kwamba useme hata kama Mungu ataleta. Amen. Akishusha baraka si ya mwanamke mwingine, yangu na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. But ukizubaa mbele za Mwenyezi Mungu, ndipo unapata anashusha kundi chamo. Praise God. Praise God again. Anashusha na inapotea tu. Siku hiyo anapotea, siku yenye amelipwa tu hivi. Unajua roho ya wanawake tofauti na wa baba. Siku yenye amelipwa 50K, hata jisikii kurudi kwa nyumba, anasikia kutembea juu ya hewa. Praise God. Lakini mwanamke anapolipwa anapiga hesabu, anachora mpaka hiyo pesa inatumika mpaka the last coin. Praise God. So juu wewe mwenyewe unajijua, unajitambua. Mimi nilifika time, I'm sorry to say that. Nilikuwa naombea mume wangu sana, Mungu amfungulie njia. Juu kwa nyumba yao ni kama nyumba yao ilikuwa imetelekezwa. Na nikiingia kwa hiyo boma ni mimi ndio nimeingia na wokovu. Sasa nilikuwa navuta Mungu kila wakati ili Mungu amfungulie njia, ingawaje ana papers, lakini kuna yule Mungu mwenye analeta papers. Venye Mungu alishukisha hizo papers, akafunguliwa njia. Alipandishwa cheo mpaka kiwango cha supervisor. Praise God. Venye alifika kwa hiyo kiwango, hata sikuambiwa, sikujua hata kumbe ameshafika supervisor. Lakini pesa ilikuwa inaingia, pesa ilikuwa inaingia. Alikuwa anatumia kufanya nini? Ikifika kila Thursday ana haya gari, anaenda ushago. Na saa hizo hata hatuna nyumba. Praise God. Anachukua gari kutoka kwa kampuni, anaenda mashambani. Githirire donao. Wanatembea, wanatembea. Ilikuwa ni pesa. Alafu kuna zenye walikuwa wanachukua through back door. Na Mungu afurahi. Na pia ile kilio changu hata sikuwa nimeokoka. Kumbe ukiwa na maki ya Mungu, hata kama hujaokoka, Nyasaye ni kodi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimejua hata Mungu ni nini. Mimi nilikuwa naenda dini, nikitaka naenda, nikitaka nakaa. Sikuwa najua. Lakini ile pesa yenye alikuwa na, hata sikuwa pesa ngapi. Lakini ikifika Thursday, kila Thursday anarudi kwa madhabahu inamvuruta, leta hiyo pesa. Nikamwambia kwamba su uweke hata kokoto, fanya hii, fanya hii, tujenge nyumba. Hiyo ni vita, hataki kusikia. Ni kama ni kelele kwa masikio yake. Anapata ile yule mwenye sasa ni kiwango chake. Wanatembea, anaambia mamake, unajua sasa nimeoa. Amepata msupa. Amepata klasi yake. Na amesahau ya kwamba hata papers hana, ni Mungu ndiye alimneemesha. Praise God. Alijisahau. Ikaenda ikaenda. Kufika baada ya miezi kadhaa akaamua ya kwamba ameoa. Amepeleka mpaka huyo msichana nyumbani. Mimi sijijui, nikitoka kazi kurudi napata amechukua vitu zake ameenda. Amen. Amen. Ango mandi moni manyo Nyasaye. Ni nini inaweza kufanya ukose kumtafuta Mungu? Kutoka kazini nikapata, okay, I usually used to testify my own testimony kenye nimepitia. So if you can learn. Kutoka shuleni jioni nikapata amemwaga kila kitu kwa nyumba na amechukua vitu, vitu, vitu. Akaanza na gas, akachukua blanketi, akachukua vitu kadhaa, vitu za maana. Anajua ya kwamba ameshapanga msupa na safari kutoka nyumbani. Sasa anachukua vitu zangu anaenda kuanzisha maisha. Amen. Amen. Na saa hizo sijijui, sijielewi, hata kuokovu sijaingia. Mimi naenda tu kazi kama kawaida. Nikitaka naenda kanisani, nikitaka nakaa. Huko Kwetu pia sikuona kama mamangu analeta mganga nyumbani. Ati ukilemewa na maneno ya ndoa unaenda kwa mganga. Sikuwahi ona. Sasa pia mimi sijijui na kenye ninapitia siwezi pia elezea mama yangu. Juu mimi niliumbwa hii, hata kama napitia nini siwezi sema. Wengine wanasema nikipitia shida mamangu ushamwambia. Mimi nakufa nayo. Nakufa nayo. Na kumbe ni venye nakufa nayo hivi Mungu anashughulika. Praise God. Vitu zilienda. Anangojea msupa kuje. Akongojea msupa akakataa kukuja. Amen. Akakataa kukuja. Juu alikuwa anataka zile pesa zenye alikuwa anapelekwa anamwagiwa, anapelekwa out. Hiyo ni maisha ndiyo anataka. Si maisha kuja kuishi. Si wa kuishi, ni wa kuharibu. Ni wa kuharibu. Na hivyo si ndio wako? Si wa kuishi. Anakuja na kula na peke yake. Sasa akashindwa, mbona huyu msupa hakuji? Mpaka akatoka kwenye tulikuwa naishi akarent nyumba nyingine. Msupa bado amekataa. Nyasaye iko dagi to dagi. Praise God. Praise God. Maroza madeni. Nyalo bandi kate keny. Praise God. Msupa alikataa kukuja. Na pia mimi nyumba yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa nyumba ya 35 single room. Napiga hesabu nalipwa 6K by then. Napiga hesabu na niko na mtoto mmoja. Na kuna mwingine pia nitoa nyumbani naishi na yeye. Sasa nasema hii 35 siwezi afford hata kulipa nyumba. Hii 6K nilipe nyumba, nilipe school fees. Sasa akili yangu inaanza kushughulika huku na kule juu. Sasa ni umeshaachwa. Unapiga hesabu nitaenda aje? Kwa hiyo harakati mtu tu akaniambia wewe huyu asikusumbue. Shemeji yangu akakuja akasema hii si maisha yako. Hii si maisha yako. Enda police station uripoti case. Nikasema sasa namripoti aje na hatutaki. Aje. Na saa hizo mimi ni mdogo. Mtoto mmoja baada ya hajaanza shule, Bobi hakuwa ameanza shule. Mtoto mdogo sana. Kumbe huyu mtoto ni nyota, ndio kwa maana madhabahu inatupiga. Praise God. Unaweza angalia watoto wako ujue hii vita inanipiga kwa sababu ya mtoto. Kile kitu kizuri chenye itainuka kupitia huyu mtoto wako. Ndiposa madhabahu wanalia huko. Wanasema tu lazima tukose hii ndoa, tuharibu hizi vitu zake, ndiposa huyu mtoto asikanyage kwenye hii boma. Praise God. Kwenda kule Mathare North Police Station, nikaenda kwa chief, nikaambiwa, wakasikia, wakaichukua na uchungu, wakaibeba hiyo mizigo. Wakasema unasema ukweli? Nikamwambia ni ukweli. Na wewe wenyewe ni mtoto. Kaa miaka kadhaa, niliolewa immediately nimaliza form 4. Hata mtoto sasa tuko naye. Ikabidi wachukue polisi, wakaenda paka kwa kambi yao. Akaletwa na gari. Nikasema kwamba mwache tu afanye kenye anataka. Ichikinyapo. Kama huna nguvu ya kupigana utaweza. Lakini wale walisema ya kwamba tunakupea, state inakupea lawyer. Amen? State inakupea lawyer. Yaani Mungu anakutetea whichever the stage you are, as long as unamtambua. Amen? Kwa hiyo harakati pia hata mimi ningekuwa msichana ningesema si ameenda, si pia mimi nitafute mwingine nilete kwa hii nyumba. Amen? Lakini it did not ring in my mind. It did not ring. It was not there. I wanted a family which is stable. Praise God. Akaenda. Kufika pale tukaanza case. State ikamwambia kwamba inanipea lawyer. Sasa yeye na pesa yake atafute lawyer. Akasikia venye kesi inaenda arudi chini, ikabidi atii. Amen. Madhabahu itakufuata. Ingawaje umefika juu, itakuvuruta mpaka ikurudishe chini. Ambapo tunafaa tunyenyekee na tujijue ya kwamba ni nini tunatafuta mbele za Mungu. Praise God. Ni nini tunatafuta machoni kwa Mungu? Haujui wewe yako itakukujia siku gani? Pengine yangu imekuwa history. Kumbuka mtoto wangu sasa yuko grade 9. Hakuwa ameanza hata shule. Amen. Amen. Ujue yako wanapiga hesabu na wewe wapi? Wanaangalia ile njia yenye wanaweza ingia wamalize hiyo ndoa. Unaona venye umefurahi umekaa. Wamalize hiyo ndoa waivunje kabisa mpaka washindwe. Mimi siku hizi anaishi Dandora, baba Kijena anaishi Lakisama.
Na wabaki kama wamefurahia. Na vitu kama hizo inafurahia ile madhabahu wanafurahia. Wanasherehekea. Na hiyo hadithi kidogo inaweza enea kwa boma mzima. Wewe unadhani unakuwa unaweka ndio watu wasisikie. Inaenea kwa Amen. Ilibidi atii. Aliambiwa ya kwamba kama huna uwezo chukua familia yako, hatutaki ujinga. Amen. Ilibidi achukue familia yake. Kwa ile harakati bado pesa inamwagika. Hakumaliza miezi miwili wakashikwa na polisi. Wakapelekwa police station ya Ngara. Mimi kushtukia jioni moja napigiwa simu nashindwa ni nani. Juu tayari alikuwa ameniblock. Ananitafuta anasema ni mimi nimeshikwa, kuja police station unishughulikie. Nikasema, sasa hizo sina hata bob. Nikashindwa nitaanzia wapi? Lakini kwa sababu najua ni mizigo yangu, sikumwacha. Amen. Ni mizigo yangu. Nilishaamua ya kwamba naacha baba yangu, naenda na yeye. Sina ile raha ya kuenda huku na kule, hata kama imeshikwa bado ni wangu. Praise God. Nikapigana. Akaniambia pesa iko kwa nyumba na sikuwa najua. Hebu fungue pale fulani. Na iko tu kwangu. Na sijui. Na mimi ndio nasafisha nyumba, nafanya kila kitu. Amen. Sina shughuli, haiko hata kwa akili yangu. Akaniambia hebu fungue hapo, toa pesa yote ulete. Ndio nitolewe kabla ifike Friday. Juu Friday ikifika, Monday napelekwa court. Inamaanisha ile court bado inazunguka. Ile madhabahu walikuwa wanataka afungwe, maisha yake iishe hivyo. Praise God. Anapofungwa hivyo, sinabaki kama mjane. Amen. Na nilikataa. Siwezi kuwa mjane. Siwezi, ni wangu. Nikashughulika, nikashughulika, nikakopesha huku na kule, tukapeleka, akatolewa. Praise God. Maisha ikaanza. Kazini ameshafukuzwa. Juu ile pepa zenye Mungu alishusha, alichafua. Ameshafukuzwa kazini, ako kwa nyumba. Nakumbuka kwa sababu pesa ilikuwa, tukaenda kwa nyumba yenye iko juu kidogo. Sasa kuna venye hii nyumba inaweza lipwa. Na siku moja nikachukua mtoto wa jirani nilale naye kwa nyumba yangu. Na ikufika usiku anasema ya kwamba anaona kuna shosho mkubwa anakuja kwa nyumba yetu na anaenda penye mzee analala, anamlamba chini ya mkono. Na ni huyu ni mtoto mgeni, si wetu. Ndiye anakuja, Mungu anamfungulia. Kuna shosho anaingia kwa hii nyumba, anafanya nini? Analamba. Aliteseka, tuliteseka. Juu akiteseka ni mimi ndio nateseka. Tuliteseka miaka 2 hana kazi. Mungu akaanza kunifungulia njia. Nikapata shule kubwa kiasi, nikaanza kupiga hesabu. Ingawaje nilikuwa nimefikishwa pale, lakini nalipa deni yenye si yangu. Juu mwanaume akikaa chini, gharama yote ni yangu. Nafurahia. Hakuna kenye nafurahia. Praise God. Madhabahu imekataa ya kwamba huyu mtu hawezi fanya kazi. Hawezi andikwa kazi. Na anapopata zile maroho zinainuka. Zinampiga huku na kule, zinampepeta. Kwa hiyo harakati amekaa chini. Kuna siku moja mama kanisa ananitembelea. Mimi sijui kama ni mama kanisa, lakini tunaishi naye kwa ploti. Akaniambia kwamba Mungu amemtuma kwangu. Na ndoto zote zenye alikuwa ameonyeshwa nilipiga tik ni ukweli. Vita imekuwa, namwambia I can't take care of you anymore. Toka nje sasa uende kwa msupa. Toka. Na mimi pia naenda. Nimeanza kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kwamba Olvince unataka kulipa kisasi. Nilichapwa kichapo. Nilichapwa kichapo. Amen. Nilipitia maajabu. Nikasema ya kwamba sasa hauna pesa, wacha nianze kwenda college. Hii pesa yangu kidogo naweza jisomesha. Nikaanza kujisomesha. Kwenda kule nikaanza kufanya zile tabia zenye zimeoza. Praise God. Nikaanza kujitooza. Nikatoka kabisa kwenye line. Lakini nakumbuka Mungu akuja. Mungu anayekuja wakati matumaini yameisha. Alinitembelea siku moja. Nikapata wokovu. Nikaanza kuingia. Nikaambiwa ya kwamba ingawaje umeingia bado hujajazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Bado hujajazwa na Roho Mtakatifu. Sikuita tu.
Unaita mpaka uingie ndani. Nguvu za Mungu zinaposhuka, zinashuka juu yako, zinakutengeneza. Hizi nguvu ndio zitatoa zile vitu za madhabahu za kwenu. Praise God. Mungu akaanza kuninenesha, akanena, ananena hivi nafanya hivi, akanena hivi nikaokoka. Praise God. Unaweza jipata umekaa karibu na mtu, haujui mtu aliingiaje. Amen. Vile niliingia si venye uliingia. Venye ile shida ilinifanya nikakwama kwenye wokovu. Sijui wewe ukipata hiyo kitu unataka unaweza toka. Praise God. Nitaenda tu directly tusome Proverbs 22:7. Proverbs 22:7. Freedom from spiritual debt. Mwenye amepata anaweza soma kwa Kiswahili.
Methali 22:7 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
Yes.
Tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Amen. Unakopa ukijua kwamba utalipa kesho. Unakuwa mtumwa. Praise God. Ni ile madhabahu inakusukuma, enda ukakope. Enda ukakope, hauna, sema tu hauna. Na mwenye duka pia ni mzuri, anakupea tu. Anakupea tu. Ujui kama pia ile duka ilitengenezwa au gani. Amen. Pia uko tu comfortable. Enda mwambie akupe sukari kilo 2, nitampea Friday. Na si eti hauna pesa hiyo sukari kilo 2. Si eti hauna. Unakuwa mfungwa wa tajiri. Amen. Unapokopa, tuliambiwa hapa Sunday, kuna mwanamke kwenye Biblia, bwana wake alikufa kama hajalipa deni. Amen. Kisha baadaye Jobendo Lupiro. Amen. Kwa hao wasichana wake wawili wenye bwana wake alikuwa amemwacha nayo, hao watu walikuwa wanataka kuwachukua. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba yule mwanamke alikuwa anamtambua Mungu. Alitafuta mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, akashare na hii shida. Mtumishi, wamekuja lakini wanataka kuchukua watoto wangu. Unajua, naamini ya kwamba hii hadithi ni kila mtu anajua. Watoto wake wawili hawakuchukuliwa kwa sababu ya ile akili yenye aliambiwa, lakini angeenda kwa waganga angepata usaidizi. Tumekuja mbele za Mungu jioni ya leo ili kichochote imura mura mabandi. Amen. Hata performance ya mtoto wako is supposed to worry you. Ubandi because hataki watoto wako wafanikiwe. Amen. Jomowar, we are supposed to be the top, the leaders, not the bottomers. Amen. Mimi ni mwalimu na nimeona kwa hizo miaka zote zenye nimefundisha, nimeona watoto wa Okoli, they are the top. They are the top. Siri ni nini? Sasa kama umejipata hapa, nashukuru ya Mungu ya kwamba hata tuko na wanarika hapa. Uko hapa, lakini performance inakuvuruta nyuma. Just sigurieka. Anaweza kataa usikopeshe pesa direct, lakini masomo ya watoto wako amechukua anaenda nayo. Praise God. Unaweza kuwa hapa kama mama, lakini bwanako akili yake ya ndani ujue anapiga hesabu gani jioni ya leo? Anasema tu ningepata tu mwingine naweza kukudump immediately. Praise God. Uko tu pale kwa sababu ya mtoto. Hata wamama siku za wasema niko tu hapa kwa sababu ya watoto. Surprisingly niliona mama mmoja na bwana wake wamekopesha loan, wakaenda wakajenga. After miezi mitatu kila kitu ikafungana, njia zote ya kupata hela ikakataa. Jobendo nobiro ududhi ambachia, walianza kung'oa mabati wanaweka kwa lori, wanang'oa mabati wanaweka kwa lori, na nyumba ilikuwa imeshasimama mpaka wameweka kila kitu. Hawana uwezo, hawezi jitetea, wamesimama hivi. Wangejua ya kwamba kuna Mungu fulani, Mungu mwenye si Mungu wa aibu, ambapo anaweza kutoa kwenye aibu, anaweza ng'oa maroho za madeni.
Yatoke yote. Lakini sisi kama tu waokole ama walokole tunaweza sema ya kwamba ni nini inatusukuma mpaka tuanze kukopesha? Ni nini inatusukuma mpaka tuanze kukopesha? Sana sana hii maneno ya pesa. Ni nini? We mwenyewe unaweza jioja kwamba causes of debts. We have the personal sin. Number one, causes of debts. Ni nini hiyo inakusukuma mpaka uanze kukopa? So number one, causes of debts. Ang'o machuni ni nyaka iol mana gowi? Personal sin, number one. My personal sin. Nililipwa pesa, lakini madhabahu yaliniambia kwamba nisitoe tithe. Amen. Nililipwa salary, lakini watu wanapotoa sherehe tang'onyo gimara ni okoromo. Praise God. Wakaniambia ya kwamba usiku mzima sikulala. Hii pesa ukitoa kesho watoto watakula nini? Na wananiongelesha na roho safi, pole pole kwa unyenyekevu. Alafu pili pia mimi na ujingangu nakubali. Amen. Personal sin. You are not honest with yourself. Dishonesty. Greedy. Another one, greedy. Amen. Personal sin, dishonesty, greedy. Yaani ng'ato jawuoro. Saa zingine tunaonanga wanaume wengine wamama wanateta. Sasa mochule. Pachokti. Hatuwezi muona karibu. Akili yake itarudi wakati pesa itaisha. Praise God. Greedy the code. Amen. Na wewe mwenyewe unafaa kujitambua ya kwamba hii pesa ya hii mwezi lazima iko kwa mkono yangu. Kech ine milamo Nyasaye enokia. Amen. Yeye aombi Mungu. Ni wewe ndio una shida kwa madhabahu. Madhabahu itakupea nini ikuwe kama silaha unapomwongelesha kupea. Amen. Ndio tuwezi kushinda kwa madhabahu tutumike na tena ile vita ishinde tu ikiwa hivyo. Haiwezekani. Lazima madhabahu itanipea silaha. Na ile nguvu yenye atanipea nitakapomwambia tu pesa ya hii mwezi tufanye hivi na hivi na hivi. Unaona ana tii. Amen. Amen. So greedy kama chunje magoro ni odi nonri. Amen. Inaenda na pesa yako. Ndiposa within a short time imeisha ingyo kumadiole kendo. Unasema ya kwamba niende kwa mama Nyango, mama Chieng sasa atanipea. Unaweza badilisha hata duka. Amen. Another thing is stingy. You are so stingy. You don't want to give. You are so stingy. Stingy is what in Kijaluo? Ngudi. Ng'ato nigo to ok kony. Amen. Inafika sasa unasema tunafaa kutumikia Mungu. Anaonge pesa. Anaonge pesa mianya kakitimo. Amen. Atoi. Lakini tunapotii madhabahu itanipea silaha nione venye nitashinda hiyo vita ya stinginess. Amen. Kitu ingine ni generational curses of debts from our family bondages. Kuna kuka yangu alikufa kama hajalipa deni fulani. Hiyo deni inatafuta tu ni nani ako na akili timamu kwenye hii boma, alafu inakufuata. Unapopata pesa inaenda tu. Generational curses. Generational curses causes the poverty. The poverty in your family lineage. Kuna tu ile poverty dhier mosiko. Praise God. Dhier mosiko. Hata nikipata hii pesa hii mwezi napiga hesabu nitanunua hii, na nitanunua hii, nitanunua hii. By the end of it, hiyo mwezi kisha unasema kwani ile pesa nilitumia kufanya nini? Na timo godango, Nyasaye war chunya. If you are here unafaa kuita wokovu. Amen. Luonge warruok. So that that lineage to be broken, you cut it off, isikufuate, iende kwa mwingine mwenye ashindi kwa madhabahu na mtumikii Mungu. So these are the secrets. How can we, tunaweza ipaje hizi maroho za deni? Tunafaa tujue. Hata wewe kama bwana wako anafanya kazi, lakini kila saa kupata anapata, lakini at a very short period haiko chunje kwa kaodhigo amalo. Inuka uanze kuambia Mungu ya kwamba hapana, it should not go like that.
Tusome Hagai 1:6 kwa haraka. Tanzia hapo 5. Hagai kwa Old Testament. Kwa Kiswahili tafadhali. Hagai. Anzia 5. Hagai 1:5 mpaka 6.
Hagai 1:5-6 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
5. Amen.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana jioni njia ya juhudi. Mimi nataka tu nifuate juhudi leo, juhudi leo, juhudi leo, njia ya mwingine. Lakini agano inatuambia ya kwamba Bwana wa majeshi. Endelea. Tutafakarini njia zetu.
Agano inasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Amen.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Amen. Amen. Tunapanda mbegu nyingi lakini mavuno nayo hakuna. Tunapanda mbegu nyingi lakini tunavuna kidogo. Kwa nini tunavuna kidogo? Saa zingine nakumbuka hata the other year tukienda banda, Jambia alihubiri, tunaenda kuchukua vitu zetu pale mpaka tukatoa, lakini tuliporudi tukasahau njia zetu, tukarudi kwa zile njia za kitambo, zile za usherati, mauongo, maushene, zile vitu tukaendelea tu mpaka zile vitu zenye zilikuwa zimeshaekwa hapa tuzinyakue, zikachukuliwa ziende kwa wengine. Amen. Kama mimi huwa nasema ya kwamba kama Mungu alinipigia wakati ule ni kama sijaokoka, na saije. Na ndipo sasa tunaambiwa kwamba tutafakarini njia zetu. Kama hizi njia zangu ndio zinanifanya nisipokee vitu zangu, what am I supposed to do? Hapo kwenye umekaa unafaa kufanya nini? Unafaa kuweka mkutano na roho yako. Leo unachukua nini kwenye madhabahu? Na ni nini leo inaniacha? Praise God. Ni nini inaniacha leo? Na nini nachukua? Kama ni madhabahu emo chwalo lwete, to nitie Nyasaye moro. Yenye ukikuja mbele zako bila kuangalia huyu anasema nini, kiko popiti kaugiri digo. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jirani ndiye anataka kusema, pengine Jambia amefika, pengine yeye Kenya anataka si Kenya mimi nataka. Amen. Lakini saa zingine wewe ukipiga hesabu, hata ukirudi kwako hujui utaenda kula nini jioni. Na yeye akiangalia fridge imejaa kuku, sijui kuku ilichinjwa lini. Wanapiga tu hesabu, hii kuku ngoje imalize 2 weeks. Na wewe unapiga hesabu na kwa mama nyango, endo ukaniletee Nyasaye. Nyasaye. Ansoma. Soma.
Agano inasema mnakula lakini hamshibi.
Amen. Tunakula na tushibi. Praise God. Si hata jana tulikula. To sani chunje mag kich nyalo wuoyo kodi ni pod owachamo kanyo. Eh? Lunch hujakula, iwinjo ka oswito osoko. Oloso kodi mondo mi otiek idhi chiemo. Na tunaambiwa ya kwamba tunakula na tushibi kwa sababu ya matendo zetu. Endelea hani.
Agano inasema
Mnakunywa?
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Tunakunywa lakini hatujajazwa na vinywaji. Ndiposa hata mwanaume yuko pale, yeye hajui wokovu ya Kenya, anajua ya kwamba unaomba. Bibi yangu anaomba. Hiyo ndio Kenya anajua, jua hajui wokovu ni nini. Poko donjone. Ndiposa ikifika jioni anaweza sema wacha niende Nikapumzika na wenzangu. Wanakunywa na unapata huyu bwanako ndiye anawabaia pombe, anachafua. Amen. Amen. Na wewe kenye nakusumbua akili, omena ya jioni. Kuna usiku nilikuwa naishi na sister yangu. Alipiga simu nyumbani. Omena oroma Nairobi. Amen. Orome. Na saa hizo mimi nimejaribu mpaka naona tu this is my best. Amen. Lakini anasema kwamba juu akitoka nyumbani pengine madhabahu ilikuwa inakuja kuangalia ni nini anakula, na wakaweka tick, nothing better than omena in that house. Amen. Nothing better than. Soma ani.
Agano inasema mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajivika nguo. Yaani warwako lewni to pod nguo chamowa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo zetu. Endelea tumalize.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jatich tiyo kendo chamo mshahara kaka Olvince. To oketo pesa ne e mifuko motuch. Bwana Yesu asifiwe. Ah, Nyasaye. Ah, Nyasaye. Nifanye nini? Ili ile mifuko ninapoweka pesa yangu isikuwe na matobozi, isikuwe imetoboka toboka. Ndiposa najipata kwenye hekalu na asubuhi ama mchana. Juu ingekuwa kwa mfuko mzuri ningekuwa nalala. Nasema nikishakula ugali nikunywe maji nilale kidogo. Adhi maber.